Tumecheza kibingwa leo.
Semaji la mabingwa, naona kama vile
Yeah. Mimi furaha yangu ipo ya aina mbili. Furaha ya kwanza tumeshinda mchezo muhimu 2-1.
Ndio.
Yaani hawa watoto walifikiri tumewabahatisha Rwanda. Wakaja kuuma meno hapa, wanacheza uwanjani, wanacheza na majukwaani VIP kule. Wametusumbua.
Kweli?
Lakini tumeweza kuwafunga na ushindi ambao hauna mbambamba. Furaha yangu ya pili ni Watanzania. Watanzania tumewaita, wameitika, wamejitokeza, wamejaza uwanja. Nasikia wengine wameshindwa kuingia kwa sababu ule uwanja ulishajaa, wameondoka. Tunasikitika kwa hilo, lakini tunashukuru kwa wale ambao wameitika na kwa kuweza kuja kuishangilia timu yetu. Kwa hiyo ushindi huu ni zawadi kwa Watanzania ambao wamekuja kutusupport na wale ambao walikuwa wanatuombea tushinde na tumeshinda. Kwa hiyo ni ushindi kwa Tanzania pia.
Utofauti ambao mliuahidi Singida mtakuja kuonesha kwenye michuano hii, tunaanza kuona namna gani ambavyo mmekuwa bora ugenini, lakini nyumbani pia mmedhihirisha hilo. Tutegemee huu mwendelezo Masanza.
As long as Gamondi yupo na as long as Chama yupo, Aucho yupo, ama Sobaso je yupo, Lamin Jaju, Cyril, Andy na wengineo wapo, hatuna shaka tunaenda kuonesha ubora zaidi.
Okay?
Kumbukeni bado timu ndio imetoka kwenye pre-season na imeanza mashindano, ndio kwanza tuko mwanzoni, lakini nawapa yani Manchester Singida hii hata icheze na Manchester. Tunaondoka na mpira kwa hat-trick. Kwa namna ambavyo tunacheza, tunatengeneza nafasi na tunazitumia vizuri, na naamini timu itaendelea kuimarika kila siku.
Mmepewa bwana milioni 20 leo. Sawa kidogo kwa mtu ambaye pengine hata hakusikia alichosema.
Ya leo serikali kupitia msemaji wa serikali Gerson Msigwa ambaye ameagizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametupatia milioni 10 kwa ajili ya ushindi wa goli la mama, goli mbili tulizopata leo hii, lakini milioni 10 nyingine kutupongeza kwa ubingwa wa CECAFA, ubingwa wa kimataifa. Unajua ukishakuwa bingwa kila kitu unapata. Chukuchuku hizi raha haiwezi kunielewa. Imagine rais wa nchi anakaa anafikiria kuna timu inaitwa Singida nimeona imechukua CECAFA, ubingwa wa kimataifa.
Yeah.
Vijana wangu wapeni milioni 10. Rais wa nchi ana majukumu mangapi?
Zawadi.
Lakini anatupa zawadi ya milioni 10. Hatuna neno la kusema zaidi ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tumefeel kweli tupo karibu na serikali yetu. Na ndio maana hata mechi tunaposema hizi ni zawadi kwa Watanzania, tunaita Watanzania ni kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais ana support michezo na amedhihirisha kivitendo leo hii amekuja kutukabidhi zawadi ambayo hata hatukuitegemea. Imekuwa ni surprise kwetu na umeona wachezaji wameondoka hapa wakiwa na furaha. Kwa hiyo yani mnaomba msinicheleweshe, nende nikaenjoy ile. Ile mgao ukaisha.
Masanza, haraka haraka umeona umeingia kwenye wanasema mbio zenu zote, lakini kwenye ligi Ally Kamwe amekutaka kama mpunguze kasi yenu, maana Yanga tabaki kwa mabingwa, na nyinyi mmesema msimu huu pengine mnataka kukusanya vyote ambavyo vilikuwa vinawapa jeuri watu.
Sasa kama ni hivyo mbona wanatumatuma message kuja Singida?
Wanasema sasa nini? Sasa nini tena?
Katika nchi hii sasa hivi hakuna timu ambayo haijatamani kumpata Gamondi. Yaani sasa hivi kila timu inatamani kuwa na Gamondi. Gamondi huyu ambaye amecheza mechi mbili tatu.
Kurudisha waliowapoteza
Kila timu sasa hivi inamtaka Gamondi.
na Aucho.
Kwa hiyo sisi mtu anapozungumza kwamba Singida tupunguze kasi, kinacho kwanza anahofia nini? Kama anajiamini mbona anasema tupunguze kasi? Sisi tunajiamini kwa sababu tuna kocha mzuri, tunajiamini kwa sababu tuna timu nzuri na tunajiamini kwa sababu tuna malengo mazuri. Kwa hiyo kama tutakutana. Wapunguze punguze hizi.
Mnyonge hamtaki sasa hivi.
Hii kwamba bwana tulikosea, unajua tunaomba urudi hapa kati tumefeli kidogo. Au sijui unajua hapa wewe.
Kuna mtu anamuomba arudi.
Hiyo hamtaki kuisikia.
Uliondoka kwa bahati mbaya.
Tutaki kusikia. Sasa pale sasa hivi Yanga eti sasa
Subiri kwanza, unatupeleka kasi.
tatizo la Bachelor maneno ni mengi, lakini watu sasa hivi wanajua mpira.
Okay.
Wanajua nyeusi na nyeupe. Sasa hivi Singida Black Stars kila inavyocheza watu wanazidi kuona utofauti. Wanaona utofauti kabisa yani. Kwa hiyo sisi hatuzungumzi, wanazungumza wachezaji kwa niaba yetu na wanachokifanya kila mtu anakiona, na tunashukuru wanavyoipambania timu yetu.
Mbona bacha
Mtakubali kuwarudisha waliokosea kuwatoa? Twende direct. Khalid Aucho anatajwa sana kurudi Young Africa Masanza, na meseji zinazoingia ni zipi hizo? Ndio hizo nini simu?
Unaweza kukuta.
simu ya mgao
Nilijua tu Bachelor anapiga. Bachelor.
hujapokea?
Vipi? Sijapokea ndo maana. Okay. Halo, naona ongee kumbe sijapokea. Bachelor.
Tumsikie,
Aya, asante kwa pongezi, nitakupigia baadaye.
tumsalimie bwana.
Haya sawa.
Mbona bacha?
Massanza macho ya nani tena?
Raha ya ushindi. Bwana ndugu zangu, ndio hivyo, tumepata ushindi mzuri, ushindi muhimu, tunaenda kujipanga. Na niwape taarifa, tarehe 30 tunacheza mchezo wetu wa ligi kuu, tunacheza dhidi ya KMC.
Mnawataka tena?
Nataka
Juzi tu hapa.
Na watamani hawa
Juzi tu hapa, unataka tena?
Unajua bado nina hamu nao. Tarehe 30 tunacheza mchezo wetu wa ligi kuu hapa, mchezo wa pili tunacheza na Mashujaa. Ilikuwa ni tucheze mechi hii nyumbani, lakini mnaona ratiba ilivyobana. Leo hii tarehe 27 tumecheza mechi ngumu hapa. Kwa hiyo tarehe 30 ingekuwa ngumu sana kwenda kucheza nyumbani. Kwa tuliomba bodi ya ligi na wametukubalia kuweza kutumia uwanja wa KMC kwa ajili ya kucheza mchezo huo. Kwa hiyo niwaalike mashabiki wote ambao wanaipenda Singida Black Stars, na najua wapo wengi. Kuna watu wanateseka huko walipo sasa hivi. Wanavumilia tu kwa sababu timu zao wanazipenda tu, ndio hivyo wametoka nazo mbali. Lakini kila mechi wanayocheza sasa hivi wanapata shida. Yaani wanashikilia roho mkononi mpaka mwisho. Kwa hiyo tunawakaribisha Singida Black Stars.
Unaombea dua gani na
Singida Black Stars ni tumaini jema la wale ambao wanaoteseka. Kuna timu sasa hivi zinashinda lakini hazina furaha. Kuna timu ambazo sasa hivi zinacheza. Bwana niacheni ndugu yangu. Niacheni leo nina furaha.
Massanza,
Na furaha nisije nikaongea nikapitiliza.
kwa kumalizia, nyewe wote leo kwenye mashindano ya kimataifa mmeshinda goli 2, japo nyewe mmeruhusu goli 1. Hizo ambazo nasema zinashinda bila furaha ndio ambao wameshinda goli 2.
Soma comment baada ya mechi. Soma comment baada ya mechi.
Comment zinasema
Ukitaka kujua mpira wa Tanzania, timu yako iko vizuri, wewe pitia tu maoni ya Watanzania baada ya mchezo kumalizika. Hata kama mmeshinda, angalia watu wanasema nini. Na najua mnajua kinachoendelea sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo niacheni mimi ndugu yangu, kuna mgao huko wa milioni 20 za mama, niacheni.
comment tunawasemea vizuri nyinyi zaidi.
Niacheni kwanza nikachukue mgao wangu. Asanteni. Hey.